Yaani mguli kwa wako wewe. Nilikuwa naombea tu nikukute. Hivi dada yangu utakuwa lini? Tena una bahati sijakutaja. Ningekutaja wewe. Yaani sijui hata ningekufikiria vipi yule jamaa.
Unamaanisha nini?
Eh? Hivi wa kumshauri mke wa Matula kwenda kwa mganga?
Nilikuwa natafuta mchawi wangu ni nani? Yaani wewe kilichokutoa hapa kwenda kule kwa Matula, wewe anakuhusu nini?
Nilikuwa namtafuta mchawi kwa wote kwa mtani wewe. Hivi mimi na nani mchawi? Eh? Haya, umepata faida gani? Matula watu akiwa kibibwi ndio unapata faida gani? Dada yangu, hiyo tabia sijapenda. Haki ya Mungu sijapenda hata kidogo. Alafu mbona faida mambo hayo? Eh? Kuna namna unanifanya nifikirie wewe ndio uliomua baba na mama wewe kwa ajili ya kibanda.
Wewe akili wewe. Hayo maneno unaongea. Mimi naweza kufanya hivyo kumua baba na mama kweli?
Hata kama uliweza kumshawishi ndugu yako udugu wako kwenda kwa mganga, unashindwaje kumuua baba na mama? Ha? Na hapa anapoelekea wewe utakuja uniroge na mimi kwa ajili ya kibanda.
Wewe akili. Akili, hebu nisubiri kwanza. Hivi wewe unaogopa vitu havikuhusu maana yake nini?
Yaani vingekuwa mimi havinihusu ningelifunga boko langu.
Hivi wewe kitu gani kilichokushawishi kwenda kwa Matula kwenda kumwambia na kuhusu nini wewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia umesahau? Hivi siku anaoa Matula ukumbuki? Nilileta mchele hapa nyumbani na minyama. Hiko ndio kilichoniwasha mpaka mimi nikamwambie.
Sasa wewe nakuhusu nini mtoto wa kiume?
Hiyo tabia acha.
Yaani watu wengine sijui wakoje, lakini mchoo kwanza. Akili. Yaani vitu vingine hata hujaambiwa unaenda kusema kama umetumwa kitu gani. Hebu ngoja kwanza niende huko huko.
Mume wangu, samahani kwa kukusumbua. Nimekuja hapa nilikuwa nataka tuongee.
Tuongee nini?
Tuzungumze kuhusu haya mambo yanaendelea humu ndani.
Mke wangu? Mbona haya maswala nilishaweka wazi na nikakupa chaguo, na mawazo na fikra zangu zinanipa ya kuwa hapo ungekuja na jibu, jibu ambalo litakufanya wewe uwe huru na mimi nikawe huru. Sasa unakuja tena hapo unakuja kuniambia nataka tuongee. Tuongee nini tena? Mke wangu, tuongee nini? Unapenda kujifunga sana, unajifunga sana mke wangu, unajifunga hali ya kuwa unajua kabisa mimi mwenyewe nakupenda, tena nakupenda sana. Najitahidi kukupa mapenzi yote ili mradi unipenzi na unipende. Fikra zangu na mawazo yangu yananiambia kuwa nimekubebesha mzigo mkubwa sana, mzigo ambao peke yako naona hauwezi kuuhimili. Sasa kutokana na huu ukimya wako, unajua moyo kazi yake ni kupenda, na kiukweli unajua kwamba nakupenda. Sitaki ufubae, sitaki uchakae, sitaki urudi kule ulipotoka. Nataka uzidi kung'aa, nataka uzidi kuwaka. Nahisi jiko linakuchakaza. Safari za sokoni za kila siku nazo zinakuchakaza kutokana na jua kali linalowaka. Unaona bwana, Na kwa kuwa mke wangu na kuona bado kuna mapenzi na mzazi mwenzio, sio kama nachukia. Najua mko katika harakati za kumlea na kumtunza mtoto, na wala hawachani. Na mimi sikushangaa kuianza mechi na goli, vitu vya kawaida. Siwezi kulifuta lile goli, na hili kuendelee kumwenzi na kumpenda mzazi mwenzako. Mke wangu, unajua ni wagiwagi sana. Sasa kama wagiwagi, mimi nahitaji nitulize marupurupu yako. Maamuzi nimechukua. Nataka nikuongezee mke wa pili.
Mume wangu, hasa masuala mke wa pili anakujaje? Na mimi nimekuja pembeni tuongee, wewe unaweza kuniambia masuala mke wa pili kweli?
Usuke au unyoe, kichwani chako nywele ni zako.
Yaani nakwambiaje, kama unaenda kuoa huyo mwanamke mpeleke nyumba kwenda kukaa, sio humu ndani. Hey.
Hata hapo mimi nashindwa kukuelewa. Wewe bwana, mara mwisho ulinikataa. Ukasema sijui udugu, sijui jirani, sijui urafiki wote ufe. Hata nachokifikiria hapa bwana, ni kitu gani kilichokushawishi wewe unipigie mimi simu nije hapa kwa dharura ya haraka haraka, ili hali jua linawaka kalili, chini hapajachafuka, hakuna kamaji baridi hapa, hakuna kajuisi cha kunifanya tumbo langu lisikie mimi baridi baridi. Eh?
Sikizi bwana Akili. Unajua cha kwanza kabisa mimi nahitaji yani unisamee kwa yale yaliyotokea. Kwa maana ya kwamba tuyamalize kabisa. Na kikubwa ambacho nimesababisha mpaka mimi nikuite hapa, kuna kazi nataka uifanye. Na hii kazi nimeona kuleta katika mikono yako wewe. Hauwezi kabisa kushindwa kuifanya. Na itakamilika 100% kwa sababu nakujua. Uwezaji kufanya jambo ukashindwa, lazima ushinde. Mimi nafahamu fika kwamba una ukaribu mkubwa sana na Mzuzu. Na ninachokihitaji kutoka kwa Mzuzu, wewe una uwezo kumshawishi Mzuzu apate kuoa.
Ha?
Umeelewa vizuri hapo? Na huyo mwanamke ambaye Mzuzu anataka kumuoa, nataka umtafute wewe. Unaelewa vizuri hapo? Na ukishampata mwanamke, kabla hujafika kwa Mzuzu kumkutanisha naye, hakikisha kwanza unamleta kwanza kwangu. Nizungumze naye, nimueleweshe, alafu upeleke kwa Mzuzu. Na ukifanikisha hili jambo la Mzuzu kuoa na mpango wangu kwenda sawa kama mimi ninavyotaka, we nakuhakikishia lazima utatumia manoti.
Eh?
Manoti yani mapesa.
Kuna lugha hapo umeongea ile nini nini?
Manoti.
Wanaitaga kadhamba. Ukiniambia habari za pesa unanichanganya. Yaani kama ningekuwa mwanamke nimesababisha kwa mimba hata saba. Wala inati olewi nafanya kazi ya kuwachuna tu na wachuna tu. Ah, wewe bwana mimi na pesa mimi uniambie kitu. Sawa, hilo limeisha. Ila sasa umesema unataka demu mkali, nzuri nzuri ambaye mtoto akimuona achomoke.
Mume wangu nikuletea chakula hapa kwa nje mume wangu.
Unajua kwa sababu gani sitaki kula chakula? Ushajiuliza kwa sababu gani sitaki kushiriki nawe jambo lolote?
Sijui.
Yaani najiuliza sana kila ninapokuangalia.
Natamani nimpate mke wangu wa zamani, yeye mwenye upendo, eh? Ni mstaarabu, si mwanamke wewe. Umebadilika kiasi kikubwa sana. Yaani umebadilika mpaka basi. Yaani umekuwa roho mbaya. Kwa nini lakini imekuwa hivi?
Lakini mume wangu, wakati unamleta yule mtoto ulikuwa unafikiria nini? Au ulikuwa unawaza mimi nitajifikiriaje? Haukunifikiria mimi kwanza wakati wa kumleta yule mtoto? Kabla ya kumleta kuniwaza mimi? Haukuwaza mke wangu atajisikiaje kule nyumbani?
Yesu la mtoto. Si nilikueleza kila kitu kinachomhusu yule mtoto. Lakini je, wewe ulinisikiliza? Uliniamini? Sababu sijakwambia sawa, lakini nimekwambia nilipompata kila kitu sijakuficha, nimekuweka wazi. Kila kitu nimekwambia. Lakini wewe hujataka kuamini hata mara moja. Hivi kweli? Sawa, tuachane nayo yote, labda ya mtoto, vipi? Masuala kwa mganga je?
Mume wangu, ni sawa kwa mganga nimeenda, lakini nimeenda kwa niaba ya uzazi wangu, sio kwa ajili yako kama unavyosema eti nimeenda kukuroga. Niende kukuroga ili iweje mume wangu? Hii nimeenda kwa ajili ya furaha yetu mimi na wewe, kwa ajili ya kutafuta neema yetu, mtoto wa kwetu sisi, sio wa kwenda kutafuta huko mtaani kama ulomleta. Sasa mimi nakushangaa unachonilaumia hapo ni kitu gani?
Nataka piskali. Nataka peace.
Hilo limeisha. Sasa mimi nina binamu yangu. Mimi najua tule binamu yangu Mzuzu akimuona tu achomoke jino moja. Ila sasa yule bwana yuko Tanga.
Ah! Jambo limeisha.
Ha?
Yaani kama anatoka Tanga. Aya. Huyo huyo ndo ananifaa mimi. Yaani kikubwa niko tayari hata leo. Uniambia anakuja hapa ili mpango huu uanze. Niko tayari. Jambo limeisha sana. Tanga. Mzozo kaisha. Kaisha kabisa, kaisha. Sasa kikubwa, yaani atapofika hapa kabla hajapeleka kwa Mzuzu, hakikisha kwanza nakutana naye mimi, nampangilia mazingira yangu kwanza, namna ninavyotaka awe na anapoenda kwa Mzuzu. Then kila kitu kiende sawa.
Ila katika hilo swala kwanza akija akutane na wewe kwanza hilo bwana mbona kamtihani kwa ninavyokuja wewe kikome ulivyokuwa kilambi. Utamwacha salama wewe bwana.
Wewe toa wasiwasi bana. Tupo ni ya kazi tu. Kikubwa aje afanye kazi yangu. Sawa eh? Na kingine usisahau maokoto.
Eh?
Yaani manoti.
Basi bwana usibwate. Hilo limeisha, unachamba chamba umbea sana. Sasa nakuomba kitu kimoja. Katika issue ya nauli, naomba unipe mimi nimtumie.
Haina shida. Mimi nakupostia katika simu muda si mrefu. Yaani kikubwa wewe fanya kazi.
Ngoja mimi nifanye mpango niwasiliane naye. Afu akishanipa jibu tu fresh bwana mimi nakwambia. Afu unanigia mimi nauli tu namtumia, ngoma inaingia hapa.
Usijali.
Basi limeisha.
Mimi nakutumia katika simu hapo.
Acha kubwata, hilo limeisha.
Unazungumzia mtoto? Je, sawa.
Ndio.
Uamuzi wako ambao ulofanya, je, umenishirikisha? Mimi ni nani kwako?
Nimekosea mume wangu, lakini rafiki yangu alikuwa anapafahamu na yule mganga ameshasaidia watu wengi. Ni kwa niaba ya kuheshimisha wewe mume wangu. Sasa unataka uendelee huko mtaani kuendelea kunyosha vidole ya kwamba uendelee kuishi na mwanamke gumba tasa? Hayo majina yamenichosha mume wangu, na ndio maana mimi nahangaika. Basi sawa, mimi nashukuru. Chakula hicho hapo, ukitaka kula, ukitaka utaacha.